Na vile vile wanatumia hearing sense. Kwa hivyo leo wataweza kufanya kazi kubwa sana, lakini vile vile kikubwa zaidi tuhakikishe kwamba tunaienzi radio, kwa sababu ni jambo ama ni kitu ambacho kinaweza ku influence watu wengi, ni kitu ambacho kinaweza kutoa habari, ni kitu ambacho kinaweza. Kwa hivyo hivi sasa, labda msikilizaji ambaye unatusikiliza popote pale ulipo, labda utuambie tu vile ambavyo radio ime impact life yako, labda kitu gani ambacho kimeleta uzuri zaidi katika maisha yako kupitia radio, labda ukiwa pale nyumbani katika biashara zako za kawaida. Je, radio ina umuhimu gani katika maisha yako?
Bila shaka mambo yanakwenda kuwa mazuri.
Na muda usiokuwa mrefu tutaweza kuungana Fundi Bengo na KBC Channel 1. Vile vile tumeweza kusema hapo awali kwamba tutakuwa live kupitia KBC Channel 1 ambao tutakuwa na kipindi kinachoitwa Mambo Bayana, na katika muda usiokuwa mrefu tutaweza kuwa na watazamaji na vile vile wasikilizaji. Labda tukiendelea, Bi Maureen, labda tuelezee zile labda hatua zake kuweza kufikia pale alipo hivi leo akiwa kama mratibu, kumaanisha kwamba aliweza kupitia nyanja fulani katika tasnia hii ya media hadi kufikia siku ya leo. Ehe, Bi Maureen, labda utuambie tu vipi safari yako ilikuwaje?
Naam, Faima, safari yangu kama safari za waandishi wengine wa habari haikuwa rahisi, lakini kwa sababu nilitegemea wale ambao walikuwa mbele yangu, nikawashika, wakanishika mkono, nikawapandia kwenye mabega yao, ndio nikafika pale ambako nilifika.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia safari yangu, nilianza na print, nikaanza na gazeti, lakini hiyo ilikuwa ni kama niko natafuta experience. Kisha baada ya kama miezi 3, miezi 4 nikatoka, nikaenda sasa redio. Redio nikakaa pia, nilikuwa kama mwanafunzi, lakini wakaona kazi yangu iko sawa.
Naam.
Naweza sema waliona iko sawa, ndio maana wakaniweka kwa miaka kadhaa wakinilipa. Hapo ilikuwa ni Baraka FM.
Naam.
Na ndo nikaendelea na wao, nilikuwa naenda field, nikitoka field narudi ofisini, naandika script yangu. Jioni jioni twafanya voice over, tunakaa pia kwenye studio tunafanya show kadha kadha, kama nasaidiwa na wale ambao walikuwa washabobea kwenye tasnia hiyo.
Naam.
So tukaendelea hivyo tukiwa na wenzangu ambao nilikuwa nishawataja hapo awali. Alafu kisha baadaye nikatoka nikarudi tena kwenye gazeti. Kutoka kwenye gazeti nikiwa niko huko sasa nikachanganya gazeti nikiwa niko Radio Africa Group ambayo iko na The Star, alafu pia ina redio kadhaa. Nikawa niko Radio Jambo, nikawa niko Classic.
Naam.
Huko Radio Jambo wajua mambo huwa ni mengi. Sasa ikawa pia nachanganya kuanzia kuripoti nikiwa niko kule nje na pia kurekodi nikiwa niko hapa hapa Mombasa. Kisha inaenda hewani.
Naam.
Nilikuwa napigiwa sana na wasikilizaji wananiambia, tumekusikia kwenye redio. Wakati mwingine hata mimi nishafanya kazi nishasahau, hata sijui.
Ushaondoka zako.
Nishaondoka, nishaenda.
Naam.
Yeah.
Na Maureen, katika umeweza kueleza experience yako ya muda mrefu pale ulivyoweza kuanza, kwa hiyo unaweza kuona kwamba redio ukuaji wake tokea uweko wewe pale, ni nini ambacho kinapaswa kuweza kurekebishwa?
Redio imekuwa kwa miaka mingi, tumeona the growth of radio imezidi kuendelea kuwa sawa. Lakini kuna mambo kadha wa kadha ambao tukijaribu kuimprove kwenye redio itasaidia pakubwa. Mwanzo kuna mambo ya teknolojia. Utapata kama saa hizi tuko kwenye redio na tuko kwenye TV, naam?
Naam.
Naam.
Hiyo ni teknolojia ambayo kila radio station inafaa tayari jaribu kubuni. Ukiangalia kuna mitandao ya kijamii. Kama kuna wasikilizaji wetu ambao wako kwa social media platforms, unapata mtu yuko X, unapata mtu yuko hiyo X ndio Twitter, sio? Unapata yuko Instagram, unapata yuko TikTok, yuko Facebook. Pia sisi kwenye redio inafaa tuende kwenye platforms hizo, tufuate wasikilizaji wetu na pia watazamaji wetu.
Naam.
Naam.
Kwa sababu hutatarajia wako kwenye zile platforms na wewe hauko kule, utawapata vipi? Lazima utafute zile ambazo zinawafurahisha.
Naam.
Ndio nao ujumuike nao upande huo. Hata yule mama mboga ambaye hana internet na haezi hata akapata vile ambavyo watafikia, apate information na mambo mengine, tunamfikia kule kule mashinani, na hiyo ni kutumia redio. Naam.
Naam.
Bas, bila shaka tunaongea na Maureen Mudi Ambaye ni mratibu wa masuala ya vyombo vya habari katika eneo la Pwani. Na Fahima, katika kauli mbiu ya mwaka huu tunaangalia kuhusiana na redio na AI na siku zake za mbeleni zitaweza kuona vipi na kuweza kusaidiana vipi katika kusonga mbele,
Naam. Ya mwaka huu. Naam. Naam. Kuweza kuboresha redio zaidi.
Ndiyo. Pengine Maureen, hebu tuoanishe hapa kuhusiana na katika kuweza kusherekea siku hii ya redio duniani na katika kauli mbiu hii yake ya kuendana na AI. Vinaingiaje hapa hivi viwili?
Wajua ukianza ulimaliza kila kitu. Ukasema redio ni chombo.
Naam.
Naam, ni chombo cha kutumika.
Naam.
Na unaona hichi chombo twakitumia kwa mara nyingi na vizuri zaidi. Sasa ukipata chombo na upate kitu ambacho kitaimarisha hicho chombo kiwe bora zaidi. Sasa kwa mfano kama AI. AI saa hizi inatumika kwa masuala mengi sana Fahima, utapata saa hizi umefanya research, umejua labda Maureen Mudi ni mtu aina gani.
Naam.
Ndio sasa ukija kwenye TV ama kwenye redio unaambia wasikilizaji wako Maureen Mudi amefanya hivi hata bila kuniuliza mimi. Umesaidika na mambo ya AI. Umejaribu kuangalia kama ni data ambayo umetafuta mtandaoni. AI itakurahisishia kazi. Zamani ilikuwa utaangalia documents after documents, utasema wacha niangalia last year, the previous year, lakini saa hizi ukienda tu kwenye AI itakupa hata documents ambazo ni za 10 years ago ama 5 years ago. Kisha utacompile, utasema nitaambia wasikilizaji wangu kuhusu masuala ambayo yanawahusu na nirudishe mpaka nyuma miaka ambayo yalipita. Na hiyo ni kazi ya AI.
Naam.
Pia unaangalia wakati mwingine Fundi Bengo, labda bahati mbaya na sikuombei, labda sauti, God forbid kabisa.
God forbid.
Sauti hiyo siku imepotea. Kuna vile utatumia pia AI kukusaidia mambo kama hayo. So mambo ni mengi sana kwenye ukiangalia redio na AI. Naam.
Bila shaka AI imeweza kuchangia makubwa kama alivyosema Bi Maureen Mudi ambaye amekuwa kwa tasnia hii kwa muda hivi sasa. Mtazamaji naarifiwa hivi sasa tayari tumeingia moja kwa moja kupitia runinga yetu ya KBC Channel 1 ambapo kipindi hewani ni Mambo Bayana, ambapo hii leo ikiwa tarehe 13 mwezi Februari mwaka 2026 tunaweza kuadhimisha siku kuu ya radio hii leo tunaita Radio Love, vile vile ikiwa katika mwezi wa upendo, mwezi wa Februari. Bila shaka ni mahojiano ya moja kwa moja ambayo pia yanapeperushwa kupitia redio ya Pwani FM 103.1 hapa Pwani. Bila shaka mgeni wetu tayari tumeweza involve na vile vile ameweza kutuelezea mawili matatu kuhusiana na maisha yake katika tasnia ya media, na vile vile ametuelezea kwamba yeye tayari amekuwa amejitosa katika radio bila shaka, na vile vile sahi anaendelea kupanda ngazi za juu. Labda kwa mtazamaji wetu wa KBC ambaye labda ameungana nasi kwa muda ambao hauja kuwa mrefu sana, labda Maureen Mudi utuelezee labda experience yako ambaye hutawahi kuisahau katika maisha haya ya media na vile vile katika maisha haya ya radio. Labda unaenzi vipi radio katika maisha yako ya kuwa mwanahabari?
Redio kwa ukweli Fahima imenitoa mbali. Nilivyotaja hapo awali, redio ndio ilinipa mshahara wangu wa kwanza, na nikaona kumbe yawezekana.
Wa kwanza, naam.
Kando na hayo mambo ya pesa huwa ni muhimu, lakini pia unaangalia pia kwa upande wako wa kitaaluma wa kuwa kivipi.
Naam.
Redio ilinifungua ikaweza kunipa maoni tofauti sana. Wajua tukiwa wadogo unasema ukiulizwa unataka kuwa nini ukiwa mkubwa, unasema nataka kuwa mtangazaji, nataka kuwa reporter, unataka kuwa kama Fahima, wajua.
Naam.
Sasa waangalia yule ambaye ashatangulia mbele yako, unamuona amefikia wapi, lakini hujui ile safari alipitia.
Naam.
Redio ilinipa hiyo fursa ya kupitia hiyo safari. Nikawa nikifanya pale Baraka FM. Wakati hiyo story ambayo nilitaja, tulienda kujumuika na wale ambao ni wasikilizaji.
Naam.
Tuko pale Public Beach.
Naam.
Wewe ulisema ulianza 2005, sio?
2005 mimi.
And 5. Sasa ukija, mimi nilikuwa nimekaa miaka kadhaa kama 3 4 hivi. Lakini Fundi Bengo wewe waficha miaka kwa magoti, ni sawa tu.
Umebobea.
Sasa wakati huo tulikuwa na wakina kwa nusu kwa robo, tulikuwa na kina Peter Msembi, tulikuwa na marehemu Sam Makenda, tulikuwa na kina Josephat Kioko, tulikuwa na waandishi wengi wa habari.
Yes.
So wakati huo tukawa tunashirikiana na hao wasikilizaji wetu. Kumbe wewe unadhani ukiwa kwenye studio ukiongea na msikilizaji wako hakufahamu, hakuelewi, lakini mara nyingi mkikutana kule nje ndio unagundua hao ni watu ambao pia wanakujua mambo yako mengi, because ukiwa kwenye radio wajifungua, waeleza mambo mengi, na pia wao wanakusikiza na wanakuelewa, na pia wanapata kuongea mambo ambao wanaona itawasaidia.
Naam.
Nitakupa mfano mmoja.
Mara nyingi huwa kuna hizi calling sessions.
Ndio.
Na nitamtaja, sijui kama bado wapiga simu, kuna yule Profesa Naman atapiga hapa, apige Baraka FM, apige Pwani FM, apige labda Mo Radio.
Ndio.
Ni kwa nini? Anasikiza hizi redio na anajua vipindi ambavyo anafaa afuate.
Ndio.
Huyo ni msikilizaji ambaye ameweka karibu sana. Like akiamka asubuhi anajua mimi ikifika saa 1:30 nasikiza hapa, ikifika saa 2 nasikiza hapa. Kwa hivyo wewe kama reporter ama presenter, ni kazi yako pia uelewe ukiwa na msikilizaji wako ni nini ambaye anapenda. Isiwe wewe leo umeamka asubuhi Fundi Bengo unataka kutokea taarab na labda hiyo siku tunataka kusikiza rumba. Lazima utuulize sisi wasikilizaji ni maoni gani ambayo tunaona yatatufaa zaidi ikiwekwa kwenye redio. Naam.
Redio imepiga hatua kubwa sana Fahima, kutoka miaka ile mingi, na watu wanasema kwamba katika eneo hili la Pwani, Maureen, bado redio ina usikilizaji mkubwa, ama unaona pengine usikilizaji wake umeweza kupungua, na kama inasikilizwa wapi zaidi, mijini, vijijini ama maeneo gani haswa zaidi, kutokamana na teknolojia ambazo sasa hivi ndio zimeweza kujitokeza na mitandao?
Redio Pwani, ukiangalia historia ya redio, ukiangalia maredio ambayo yalikuwa ya kwanza zaidi, moja ilikuwa ni huku mkoa wa Pwani, ile Mvita. Wakati huo redio ilikuwa ni kama ni tusikize idhaa, walikuwa wanasema nusu ya kuonana, sio? Enzi hizo. Na ni kweli ilikuwa ni nusu ya kuonana. Na mpaka saa hizi ni kuonana haswa, ndio maana tuko na Fahima hapa. Tuonana kwa TV na tuwasalimiana kwa redio, tuwatuma salamu na mambo yanafuatana hivyo. So redio hata ukiangalia mkoa wa Pwani umezidi kuongeza umaarufu wake. Unapata wasikilizaji wanataka kujua mambo ambayo yanawahusu, kama ni mambo ya blue economy, kama ni mambo ya afya, kama ni mambo ya ukulima, watataka kujua kupitiana na redio. Ndio maana kulikuwa na kipindi fulani ambayo ilikuwa inapangwa na serikali ya hizi redio za serikali kuhusu tu masuala ya climate change, kuhusu masuala ya agriculture. So unaona redio bado ina umuhimu sana, na unapata inazidi kuwa. Na sasa hata hatubaki tu kwa redio. Kuna hizo online radio stations na pia zina umuhimu mkubwa sana ikija kwa masuala ya kutambua jamii na kujumuika na jamii.
Naam.
Naam.
Na labda kama tulivyosema kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni kuambatanisha labda ukuaji wa radio na pamoja na AI, labda Bi Maureen Modi, unawaambiaje wale wasikilizaji ama wanaotumia radio sana sana ambao bado hawaja embrace hiyo AI kuweza kuboresha zaidi labda tasnia hii ya media kuhakikisha kwamba wanaweza kusonga mbele katika njia moja ama nyingine, unawashauri vipi?
Hilo ni swali nzuri sana. Unajua mambo ya AI yalipokuja, watu wengi waliona ni kama AI ni jambo geni sana. Lakini wajua hata kwa miaka ya kitambo ya nyuma sana tumetumia AI lakini hatukujua ni AI. Unaanza kutype kitu fulani, labda una type jina Maureen na kukamilishia, manake ishaanza kuzoea vile ambavyo huwa ikipewa prompt kuna vile ambavyo inafanya. Tumeendelea tukaendelea mpaka ikafika wakati ukitaka story unaibandika pale na AI inakupa.
Inakusaidia.
Ndio maana kama Media Council of Kenya, baraza letu, tumeamua kuunda mikakati ambayo itasaidia mwandishi wa habari, ambayo itasaidia yule ambaye yuko kwenye vyombo vya habari kutumia AI kwa njia ambayo inastahili. Isiwe ya kwamba wewe umeenda umechukua tu information ukapaste pale, hujatumia akili yako kabisa.
Naam.
Kwa sababu wengine wanasema akili, mnasema vipi AI, akili mnembe ama mmuita vipi?
Akili membo.
Ehe, kuna majina mengi ya AI.
Ndio.
Lakini kitu moja ambaye watu wanafaa kufahamu ni kuwa AI haiwezi ika replace binadamu. Ukiangalia mwandishi wa habari ni mtu ambaye ako guided na the code na ethics. Kuna sheria na masharti ambaye anafaa kutumia ambao AI mara nyingi labda haitakupa. Mwandishi wa habari ama presenter kwenye redio ama TV ana ile the human heart, ana ile the ethics ambazo anafaa azingatie.
Naam.
AI haina mambo kama hayo. So unapata ukitumia AI mwanzo utaangalia ikusaidia kwenye mambo ya research, mambo ya data. Utajua kama ni kuangalia wasikilizaji wako vile ambavyo vitu wanapenda, their preferences.
Naam.
AI itakusaidia kwa mambo hayo yote. So AI ni nzuri tena sana. Lakini lazima uzingatie kanuni na masharti ukitumia AI.
Katika kukumbatia hiyo AI katika radio na kuendelea mbele sasa hivi redio na wale ambao wanafanya kazi katika redio Wanapaswa kufanya nini ili kuweza kuhakikisha kwamba hii AI pia haiwezi kuwatia katika mashaka? Maanake pia katika in as much as tunaikumbatia kwamba ni teknolojia mpya, lakini pia tufanye ule umakinifu wa kwamba sisi kama wanahabari pia tuweze kufuata hizo kanuni ambazo pia Media Council wameziweka.
Kabisa. Mwanzo lazima pia wewe kama mwandishi wa habari ujitahidi usome kidogo, uelewe hii AI iko vipi. Unajua kuna time unapata mtu amekaa ameboeka, ameamua anauliza yeye, jameni, mimi nimekosana na boyfriend, hebu niambie nitamjibu vipi? AI itakujibu. Kuna wakati mtu aliuliza AI kuhusu kucommit suicide. Maskini akajiua, manake AI ilimwelezea. So kama mwandishi wa habari pia wewe unafaa uzingatie ukienda kwenye AI zile prompts ambazo unazipa. Halafu pia muwe na kitu inaitwa fact checking. Muhakikishe hii information ambaye mnaweka pale kwenye AI imethibitishwa kuwa ni information ya ukweli.
Naam.
Kuna baadhi ya media houses wana fact checking desks kuhakikisha tu information ikitufikia tusikimbie tu kupeperusha hewani kwa sababu imetufikia. Tujaribu kuangalia kuwa hii ni information ambayo imethibitishwa na ni information ya sawa.
Naam.
Naam.
Naam, bila shaka ni mahojiano ya moja kwa moja na Bi Maureen Modi ambaye ni mratibu wa masuala ya habari hapa Pwani, bila shaka katika shirika la Media Council of Kenya. Bila shaka mtazamaji, kama tulivyosema hapo awali ni kwamba ni siku ya kusherekea sikukuu ya redio hapa ulimwenguni. Bila shaka mgeni wetu ameweza kutuelezea mengi kwamba kauli mbiu ikiwa ni kutumia AI kuweza kuboresha labda tasnia ya redio, kuhakikisha kwamba inaenda katika njia iliyo bora zaidi, lakini vile vile usiweze kutumia AI kuweza kupata mambo yasiyofaa, vile vile kuweza kukuelekeza kwa mambo yasiyofaa. Kwa hivyo hivi sasa mtazamaji, kumbuka unatupata moja kwa moja kupitia runinga ya KBC Channel 1, vile vile unatupata kupitia Pwani FM 103.1. Tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiondoke popote pale ulipo, manake tunarudi katika muda usiokuwa mrefu mtazamaji. Sikukuu ya redio ulimwenguni, mtazamaji, nikiwa hapa nimecollaborate na Pwani FM 103.1. Mtazamaji, tumerudi kutoka kwa short break, lakini hivi sasa kumbuka tuko moja kwa moja kupitia runinga ya KBC Channel 1. Kama hivi sasa ndo unafungulia redio yako na vile vile unafungulia TV yako, kumbuka ni mahojiano ya moja kwa moja na mratibu wa Baraza la Habari hapa Kenya, ukanda wa Pwani, MCK Maureen Mudi. Vile vile alikuwa mtangazaji katika tasnia hii kwa muda mrefu. Hivi sasa tukiwa tunasherehekea World Radio Day, mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kusalia nasi. Labda tukiendelea na mahojiano haya, labda niulize tu moja kwa moja Bi Maureen Mudi, labda redio imechangiaje kupunguza msongo wa mawazo katika wakazi wengi haswa wa Pwani? Nikimaanisha kwamba kuna watu hivi sasa labda takwimu zinaonyesha kwamba watu wengi wamesongwa na msongo wa mawazo, lakini labda redio imesaidiaje kuhakikisha kwamba inapunguza japo kiduchu katika kupunguza stress levels za wakazi wa Pwani?
Naam. Naam, Fahima, mambo yamekuwa mengi kwenye jamii. Unapata labda mtu hana pesa, hana kazi, amekosana na watu wake ambao wanawapenda zaidi, lakini redio mara nyingi, kando na kuwa jamaa labda atasikiza apate, labda asikie roho imetulia.
Naam.
Kuna watu ambaye wakati mwingi wa mnaita kwenye studio kuzungumzia wasikilizaji.
Naam.
Unapata huyu ni mtu ni mtaalamu kwa mambo ya masuala ya afya, masuala ya mental health.
Ndio.
Wanasaidia pakubwa ikija ni labda kujaribu kuadvise mtu vile ambavyo atapitia maisha yake. Si wengi wataenda hospitalini. Kumbuka wakati wa COVID, redio ndio ilikuwa chombo peke yake ambao ilikuwa inaunganisha watu, inawaeleza kama ni hospitali utaenda wapi, kama ni maradhi yamefika wapi.
Ndio. Watu wakiwa quarantine pale.
Naam, watu wakajua quarantine, ikabidi watu wakae kwa manyumba yao. Sasa unapata redio kando hata na mambo ya mental health, redio inasaidia pakubwa.
Pakubwa.
Naam.
Fundi Bengo, wewe inakusaidia vipi kupunguza mawazo ama vile vile kusaidia wasikilizaji wako kupunguza mawazo?
Naam. Unajua redio pia burudani yake ambayo iko kando na elimu ambayo inatolewa kwenye redio.
Naam.
Kuna ndio maana unaona kuna watu wanasikiliza vipindi fulani. Kuna mtu anakwambia mimi nataka kusikiliza taarabu kwa sababu muziki ule unamvutia. Na vile ambavyo yule mtangazaji anavyouendesha. Hiyo burudani tayari.
Akipata na ile kutulia kwa moyo tayari inasaidia hilo,
Inamsaidia.
Kabisa.
inamsaidia.
Na wewe mwenyewe kama Fundi Bengo, je, nyumbani pale unasikiliza redio licha kwamba wewe ni labda mtangazaji wa redio? Je, nyumbani unasikiliza redio na labda inakusaidia vipi?
In fact hilo hata ni mojawapo ile masuala ambayo pia nitamrushia Maureen katika nikiwa namalizia malizia, lakini mimi kusikiliza kwangu redio si zaidi kwa sababu ya kuweza ati kujiburudisha, kwa sababu mimi niko katika tasnia hii, napenda kuwasikiliza wenzangu pia wanafanya vitu gani, kwa sababu redio hii iko tofauti na redio nyingine.
Naam. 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 Naam.
Nikimsikiliza Mwamkondo na Doramanya, nasikia kitu kutoka Redio Taifa na wengine ambao nawasikia wako katika tasnia hii, so najifunza vitu kutoka hapo.
Naam. Kumaanisha kwamba wewe kama mtangazaji pia unajifunza kutoka kwa redio zingine.
Ndio. Yeah.
Bila shaka mimi labda nikiulizwa swali kama hilo, acha nijiulize kwamba redio mimi pia ime make a very big impact kwangu, kwa sababu kwanza inanielimisha. Mimi ikifika weekend, kwanza kitu kimoja na mimi napenda sana muziki. So weekend kufua, kuosha vyombo ama kufanya kazi zangu, lazima nihakikishe kwamba Radio Love kidogo, niweze kusikiza Fundi Bengo kidogo, niweze kusikiza Mkanyika pale, nikiweza kuzegeda pale nyumbani kuhakikisha kwamba kazi zangu zinasonga pole pole. Kwa hivyo radio ni kitu kizuri na leo tunakisherekea. Labda tukisonga mbele, labda changamoto gani ambavyo hivi sasa bado ziko katika redio zetu haswa za pwani, badala ya kuja kwa AI na kuja na mambo mengi ya utandawazi, lakini bado kuna changamoto hii, Bi Maureen Modi, na vipi mtaweza kuikabili kama MCK?
Unapata mara nyingi vituo vya redio wakati mwingine masuala ya pesa ni kawaida, hakuna pesa. Unapata pia waandishi wa habari ama wenye wanafanya kwenye redio hawajashika mambo ambayo wanafaa wafanyie vizuri. Kwa hivyo wakati mwingine tunawafanyia training, tunafanyia capacity building, waweze tu kujielimisha zaidi ya vile ambavyo labda walienda skuli wakajifunza.
Naam.
So masuala haya yanawasaidia wakiwa kwenye studio, wataelewa kukabiliana na mambo mengi, kama hata wajifunze na code of conduct inawafanya wafanye kazi yao vizuri zaidi. Aelewe nikitaja hili kwenye redio nitakuwa nimefanya makosa, nikifanya hivi nitakuwa nimefanya vizuri. Kwa hivyo inataka tushirikiane kwa uzaidi zaidi, tuone vile ambavyo wafanyakazi wa redio watazidi kuelimishana na pia kuhakikisha taaluma yao inazidi kuwa iko sawa.
Naam. Naam, vizuri. Kwa yule msikilizaji ama mwandishi wa habari wa redio ambaye hajui labda mafunzo kama haya anayapata wapi, kwa haraka haraka tukimalizia, anapatana na wapi na hizi semina, anapatana na wapi na hizi training, inakuwaje?
Mara nyingi huwa tunazipost kwenye, ukiangalia mitandao ya kijamii, tuna social media platform zetu za Media Council tunaziweka pale. Hata pia tuna ofisi za Media Council kwa kila eneo. Kando na Nairobi tuna ofisi Mombasa, tuna ofisi Kisumu, tuna ofisi Meru na kisha tuna ofisi pia Nakuru.
Naam.
So ofisi hizi zimejaribu kufikia waandishi wa habari kwa karibu zaidi.
Ndio.
Na hata ukipata kama leo tunaenda kujumuika pamoja na Coast Media FC, watatembea kuanzia pale Pembe za Ndovu wakielekea Burhania kucheza, kuna michezo itaendelea kule. So tunajaribu vile ambavyo tutashirikiana na waandishi wa habari kuhakikisha taaluma inaendelea vizuri.
Naam. Naam, shukran sana.
Naam.
Okay, Maureen, tumekushukuru sana kuweza kufika ndani ya studio na pia vile vile kuonekana ndani ya KBC.
Na bila shaka shukran sana vile vile tukiweza kumalizia nikiarifu kwamba muda hauko nasi.
Asante.
Shukran sana kwa muda wako, na makweli wewe ni legend katika tasnia hii, na vile vile ulikuwa kwa radio na hivi sasa bado unawakilisha katika anga za juu za media.
Asante.
Kwa hivyo shukran sana kwa mchango wako katika hii siku ya World Radio Day.
Asante.
Mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakibali kuwa na mwisho, na hivi sasa tumefikia kikomo cha Mambo Bayana. Kama nilivyokuambia hapo awali, ulikuwa unatupata moja kwa moja kupitia runinga ya KBC Channel 1, vile vile unatupata moja kwa moja kupitia Pwani FM 103.1. Mimi nitasema shukran sana kwa wale wote waliweza kufanikisha kipindi hiki. Niweze kusema tena tu Happy World Radio Day, na tuweze kuembrace AI kuhakikisha kwamba tunaboresha zaidi upande huu wa radio. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila kusema kwa heri hadi wakati mwingine, na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema. Jina langu mimi ni Fahima Ramadhan. Usibanduke.